Naitwa Dr. Ahlam Amur, ni daktari bingwa wa maradhi ya ndani ambaye nafanya kazi hospitali ya Mnazi Mmoja. Shughuli yetu hii tumeianza kutokea tarehe 6 ambayo ni Jumatatu mpaka hii leo ambayo ni tunaadhimisha. Kwa hiyo imechukua takriban siku 4. Na malengo yetu sana, matarajio yetu yalikuwa ni kuhudumia au kupima au kuchunguza wananchi ambao kwa siku tulitegemea tupate wananchi kuanzia 150 mpaka 200, mpaka kufikia hii leo tumefikia ile target yetu, na tunategemea na hii siku ya mwisho watu wanaendelea kuja, mpaka sasa hivi wako wengi, wataendelea. Tunategemea kwamba tutazidisha yale matarajio yetu. Na vitu ambavyo vinapatikana hapa ni kupima wananchi, kama vile kuwapima uzito wao, kuwapima pressure, sukari, pamoja na kupata afya, kupata elimu ya afya, kuwapima vihatarishi vya visababisho vya mafigo na pia kuwapima moyo. Maana kuna vipimo vyote hivyo na vipimo vyote hivyo ni bure. Na tumetegemea wananchi wengi wajitokeze kwa sababu fursa hii huwa inatokea mara kwa mara. Tunaomba sana wananchi wawe wanajitokeza kuweza kupata fursa hii. Ni bure kabisa, wanaweza kupimwa bure, wanaweza kupewa elimu bure. Kwa hiyo tumefurahi waliojitokeza, na pia tunawashukuru sana kwa wale washajihishaji kama vile sheha na mjumbe wa sheha, pia vyombo vya habari. Tunawashukuru sana kwa kuweza kuwashajihisha wananchi na kwa kuweza kujitokeza hapa. Tumeanza na mjini kwa sababu kwa vile ni mara ya kwanza kuadhimisha siku ya figo, na tukasema tusiadhimishe tu kukaa pale kuongea, lakini tumetaka pia na kupima wananchi. Kwa hiyo tumesema tusiende mbali kwanza, kwa sababu jambo la kwanza inabidi ulianze nyumbani. Kwa hiyo tumependa tuanze hapa mjini, lakini tunaahidi kwamba kwengine kote tutafika. Kila mwaka tunaweza tukafanya, au pengine hata isifike mwaka tunaweza tukafanya sehemu nyingine. Hali halisi niweze kusema kwamba sio mbaya sana wala sio nzuri sana. Kweli watu wanaonekana, vihatarishi vipo, lakini hasa tutasema zaidi kwa vile hatujaweka mambo sawa, lakini data au tafiti zaidi zitatoka baadaye kujua hali halisi ambayo imepatikana.
Kwa kuadhimisha siku ya figo duniani, ZOP ilishirikiana hospitali ya Mnazi Mmoja kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 9. Tulikuwa hapa na madaktari ya Mnazi Mmoja kutoa msaada wetu. Kwa hiyo tunashauri taasisi zingine ikitokea jambo kama hili nalo waunge mkono jitihada zinazofanywa na hospitali ya Mnazi Mmoja.
Shukuru watendaji wenzangu wote tulioshiriki pamoja kutokea Mnazi Mmoja Hospital pamoja na wale wa upande wa Wizara ya Afya. Lakini kwa namna ya kipekee pia tuwashukuru na kuwapongeza ndugu zetu ambao wa taasisi binafsi tuliowashirikisha na wao pia kwa moyo mmoja wakashiriki na sisi mwanzo hadi mwisho wa zoezi hili, ZOP pamoja na wengine wote walioshiriki nasi. Tafiti duniani kote zimeonyesha kwamba shinikizo la damu ambayo ni pressure ya kupanda, kisukari, unene unaopitiliza, matumizi mabaya ya pombe, matumizi mabaya ya sigara, uvutaji wa sigara, matumizi mabaya ya dawa za kienyeji, dawa za maumivu zile za jamii ya diclofenac na aspirin, magonjwa ya kuambukiza especially tukizungumzia HIV, homa ya ini, hepatitis B, hepatitis C, hata malaria kali inayopiga mara kwa mara na UTI sugu inayojirudia mara kwa mara. Yote haya yanachangia kupelekea tatizo sugu la figo. Duniani tafiti zimeonyesha kwamba katika watu 100 basi watu 10 wanatembea na magonjwa ya figo. Kwa hapa kwetu Tanzania, Tanzania bara, tafiti zilifanyika zikaonyesha 7% ya watu wana matatizo ya figo. Tafiti hizi zilifanyika kaskazini mwa Tanzania bara. Zanzibar kama Zanzibar, sisi bado hatuna tafiti tuliyoifanya, lakini kupitia zoezi hili ambalo tulilianza tarehe 6, 7, 8 na leo 9 kuelekea maadhimisho, tulifungua fursa kwa jamii kufika hapa kupata elimu, Na vile vile kupata fursa ya kupima afya ya figo zao, kuweza kugundua, na kwa wale waliogundulika ni wagonjwa walipatiwa tiba za awali, na waliolazimika muendeleo wa matibabu walielekezwa katika hospitali husika ili waweze kufika tuwaone sisi kama wataalamu wa figo tuweze kuendelea nao kwa ajili ya kulinda figo zao. Kwa maana hiyo, itambulike kuwa tatizo la figo ni tatizo kubwa sana na linaongoza duniani kuondosha nguvu kazi. Watu wengi wanakufa kwa tatizo hili kwa sababu gharama za matibabu yake ni kubwa sana.